Naitwa January Makamba, mbunge wa Bumbuli kule kwetu Lushoto, Tanga, na waziri katika ofisi ya makamu wa rais, nashughulika na mazingira na muungano. I want to thank the leadership of UBA Bank in Tanzania for welcoming me here. We are in Dodoma these days, and any excuse to come to Dar es Salaam, we take it. If it's a friend's son's birthday, we come. But I came for this event for two particular reasons. One, because of the bank itself and its reputation. Na hii ni benki inayosifika na kuheshimiwa sana kote Afrika. Ni pamoja na kwamba mnaweza msione kwamba UBA ina matawi mengi hapa Tanzania, lakini benki ambayo ni kubwa, iko kwenye nchi 16 hapa Afrika, iko Uingereza, iko Ufaransa, iko Marekani. Ni moja ya benki za kwanza kwanza kule Nigeria. Ni moja ya benki ambazo zinamilikiwa katika soko la hisa. Ni moja ya benki ambayo wanaoiendesha kule makao makuu ni watu wanafanya biashara wakubwa wanaoheshimika kote Afrika. Kwa hiyo ukialikwa na benki ya namna hiyo, basi nakubali kuja kuwapa support katika mambo yao. Kwa hiyo ni moja ya sababu ambayo imenifanya nikubali mwaliko huu kirahisi. Na hii. Kwa hiyo nawapongeza sana na nashukuru kwamba mmenipa heshima ya kujumuika nanyi. Lakini pili, sababu nyingine iliyonifanya nije nikubali mwaliko ni hiki kitu tunachokuja kufanya leo, kuzindua namna mpya ya kuendesha biashara hii ya benki hapa Tanzania. Ni jambo kubwa na la kihistoria na muhimu sana, na litabadilisha kabisa namna ambavyo biashara inafanyika hapa nchini, hasa biashara ya huduma kwa watu. So I'm sorry, here we are communicating with those who are here, but also those who are not here. So you'll excuse me.
We are perfectly in sync.
Yes. So kwa ni muhimu sana hii teknolojia mpya ambayo leo tunaizindua itabadilisha kabisa na italeta mapinduzi makubwa kwenye huduma kwa wateja, na sio kwenye benki tu, hata kwenye huduma mbalimbali. Kwa sisi kama viongozi wa serikali tunapoalikwa kwenye jambo jipya na kubwa na muhimu, basi tunashukuru na tunakuja kuonyesha jinsi ambavyo tunaunga mkono jitihada hizi. Kwa hiyo hilo la pili. La kwanza, benki yenyewe na sifa zake ndio ilionileta. La pili, teknolojia tunakuja kuizindua leo na jambo tunakuja kufanya leo. Kwa hiyo niwapongeze sana UBA Bank kwa yote mawili. Kwanza kwa kuwepo kwenye soko na biashara ya huduma ya fedha kwa muda mrefu kule Nigeria, na pia kwa muda mrefu hapa Tanzania, wanakaribia mwaka wa 10, na tunawashukuru kwa imani kubwa walioonyesha kwa nchi yetu kwa kuwekeza hapa Tanzania katika huduma hii muhimu, na kwa benki kubwa yenye sifa na heshima inapobaki nchini kwetu kwa miaka yote hii, hiyo ni dalili ya imani ambayo benki inayo kwa nchi yetu, kwa uchumi wetu, kwa uongozi wetu, kwa serikali yetu. Kwa sisi tunawapongeza na kuwashukuru sana. Na tunajua, na tulikuwa ananiambia hapa kiongozi, na ni kweli na wote tunajua kwamba UBA Bank imekuwepo kitambo hapa miaka karibia 10, lakini imekuwa haionekani sana kwa ukubwa na upana, wamekuwa kimya kimya wanafanya. Na nadhani mfumo wa huduma ya kibenki wakati mwingine mnafahamu kuna benki nyingine ziko Dar es Salaam peke yake, na ukiondoa makao makuu ambapo kwenye jengo ghorofa ya chini ndio kuna floor ya huduma ya retail, zaidi ya hapo hakuna Sehemu nyingine yote. Ziko benki za namna hiyo. Hapa tuna benki zaidi ya 53, 54 hapa Tanzania zenye leseni. Na hizi benki zinatofautiana kwa focus, kwa vipaumbele. Kuna benki ambazo hazihitaji kuwa na watu umma na kutoa huduma kwa watu walio wengi, na inatosheleza tu kutoa mikopo kwa wafanyabiashara wakubwa, kwa makampuni. Na kuna benki ambazo zinaamini kabisa kwamba moja ya wajibu wao ni kusaidia kwenye kusukuma uchumi kwa wafanyabiashara wadogo na wakati, na kushiriki kabisa katika maisha ya uchumi wa nchi kwa kuwepo kwenye maeneo mengi, kwa kuwasiliana na wananchi wa kawaida walio wengi. Kwa sisi tunafurahi kwamba benki ya UBA ni moja ya benki ambayo ina imani hiyo kwamba inapaswa kuwa sehemu ya maisha ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo pia, na hiki kinachofanyika leo ni dalili hiyo pia. So now, often the question is asked, as you know, we are in the 21st century, and the economics and business are very competitive across sectors. So often the question is asked, who is going to be the winner in businesses across different sectors, in banking, in tourism, in insurance, in logistics, in transport, in everything. And for me, there are two ingredients that makes business a winner. One is those businesses that will understand behavior of those they serve will be winners. And secondly, those businesses that can be ahead in adoption of technology and who are investing in innovations also will be winners.
Je, wajua maelfu ya viwanda na biashara vimeanzishwa mwaka huu? Je, wajua vijana wengi walio na sifa stahiki wamepata ajira? Ni zamu yako sasa. Jiunge na kozi ya ICDL uwe na uhakika wa ajira. ICDL ni kifupi cha maneno International Computer Driving License. Inapima uelewa wa mhusika katika masuala ya tehama na kufanya utambulike duniani kote. Kwa kupitia ICDL, kazi inarahisishwa, muda wa gharama na uzalishaji vinapungua. Kozi nyingine muhimu kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kazi ni TALI, Professional Development, Kiingereza na kadhalika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718385424 au tovuti yetu www.pctl.co.tz au barua pepe courses@pctl.co.tz.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia.
Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.